Natoa rai kwa chuo hiki na vyuo vingine vikuu vyote vishirikiane na taasisi, mashirika na idara mbalimbali za serikali katika kufanya tafiti zenye tija na kuzifanyia kazi tafiti hizo kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kazi inayofanywa na Taasisi ya Elimu ya Juu ni kielelezo cha mchango wa sekta binafsi kuchangia maendeleo ya Zanzibar kwa kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo katika mahafali ya 23 ya Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumaiti Chukwani, mkoa wa Mjini Magharibi tarehe 27 Januari 2024. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amepongeza juhudi zinazofanywa na chuo hicho kinachomilikiwa na shirika la Direct Aid ya Kuwait kwa mchango wake katika maendeleo ya sekta ya elimu Zanzibar tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998. Rais Mwinyi amevihimiza vyuo kujikita katika utafiti utakaotoa ufumbuzi wa changamoto zinazokabili jamii kwa kushirikiana na taasisi na idara mbalimbali za serikali. Kwa upande mwingine, vyuo vikuu vimetakiwa kuongeza programu zinazoakisi mahitaji ya nchi ikiwemo zinazohusu uchumi wa buluu. Mahafali hayo yamehudhuriwa na mkuu wa chuo cha Abdurrahman Al-Sait, Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, wa dini na vyombo vya ulinzi na usalama.
Katika mahafali haya ya 23, jumla ya wahitimu 234 watatunukiwa shahada mbalimbali, stashahada na astashahada. Miongoni mwao wahitimu wanne watatunukiwa shahada ya uzamili katika sharia na fikhi ya Kiislamu. Kwa hakika haya ni mafanikio makubwa katika jitihada za kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali hapa nchini watakaochochea na kusukuma mbele jitihada za kuiletea maendeleo nchi yetu. Aidha, kazi inayofanywa na taasisi hii ya elimu ya juu ni kielelezo cha mchango wa sekta binafsi katika kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Natoa rai kwa chuo hiki na vyuo vingine vikuu vyote vishirikiane na taasisi, mashirika na idara mbalimbali za serikali katika kufanya tafiti zenye tija na kuzifanyia kazi tafiti hizo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kadhalika, vyuo vikuu vyetu viongeze programu kwa mujibu wa mahitaji ya wakati na kwa kuzingatia kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Ni vyema chuo kione haja ya kubuni na kuongeza programu hasa zile zinazoakisi mahitaji ya nchi yetu katika nyanja mbalimbali ikiwemo zinazohusu uchumi wa buluu. Kwa upande wa wahitimu walioajiriwa, watakaoajiriwa na wale watakaojiajiri baada ya kuhitimu mafunzo yao, na wahusia mkafanye kazi kwa bidii na nidhamu ili kuongeza tija katika utendaji wenu. Muwe wabunifu na mtafute fursa za kujiendeleza zaidi kitaaluma. Kwa hakika jamii ina matumaini makubwa kwenu kuwa mnarudi mkiwa na maarifa ya kutosha, weledi na wenye nidhamu. Hivyo nendeni mkadhihirishe matumaini hayo ya jamii ili elimu mlioipata wakati mkiwa hapa chuoni iweze kuwa na manufaa kwenu na kwa jamii yote kwa ujumla.
Mimi ni Asha Mhina kutoka Zanzibar na hii ni News Update Media.